Jamani, kibao chetu kinasomeka zahanati ya Nyamatala imefunguliwa na Mheshimiwa Ng'wilabuzu Ndatwa Ludigija, mkuu wa wilaya ya Kwimba, tarehe 8 mwezi wa 5 2020.
Ndugu zangu wananchi wa Nyamatala, ni imani yangu na imeelezwa hapa, mzee wangu mzee Nkindiko ameeleza na wazungumzaji wengine, mama hapo mstaafu ameeleza namna wananchi walivyokuwa wanapata shida kupata matibabu. Walitembea umbali mrefu kutafuta huduma hizi, lakini kwa upendo kubwa kabisa kwa serikali ya awamu ya sita chini ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, ni muhimu sana, nasisitiza ndugu zangu wananchi, kwamba mtoto anaumwa au wewe mwenyewe unaumwa, kitu cha kwanza fika kwenye kituo cha kutolea huduma. Na siku hizi kuna magonjwa mengi, malaria nayo ni ugonjwa ambao tumeishi nao na umeteketeza watu wengi sana bila sisi kujua, lakini wakati mwingine ni kwa sababu ya huduma kuwa mbali. Leo hii zimesogezwa karibu na nyinyi.
Tuendelee kushirikiana, tuendelee kulinda mradi huu na mali hizi, lakini pia tuendelee kuwalinda. Kwa sasa hivi tuna watumishi hawa wawili wachache, lakini naamini kwa neema za Mungu serikali ikituletea watumishi tena tutawaongeza. Naomba mwachukue watumishi hawa kama watoto wenu.
Judith Elias Nyoni.
Nyamatala oye! Wameja sana.
Kabla hatujaipata hii hospitali tulikuwa tunateseka kwa kweli, maana huduma tulikuwa tunaipata kwa umbali zaidi.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Mpondwe, Mheshimiwa diwani pamoja na viongozi wengine kutoka ngazi ya wilaya na wanachama wa Chama cha Mapinduzi,
Tulikuwa tunatoka hapa kijijini kuelekea Sumve. Kama usipoenda Sumve unaenda kulikuwepo na kazahanati kadogo Mwangika kwa kutembea kwa miguu.
kama alivyosema Mheshimiwa diwani kwamba lazima uwe na kifua kipana.
Baada ya kuanzishwa hili jengo tukawa na mategemeo ya kwamba tunapata huduma karibu.
Mheshimiwa diwani umesema hivi, ishikubashikali eno urudishiteke shikubashikali upele ulipele ni jengo hilo.
Kwa kweli tumejisikia vizuri, tumejisikia vizuri kweli, na tunaiomba serikali iendelee kutuletea huduma tena zingine zaidi.
Lakini hata mkurugenzi umesema kwamba kila siku nilikuwa ninapiga hodi ofisini kwako.
Mmefanya vizuri sana, lakini naomba watu wa Nyamatala mko mmoja kabisa, kata ya Ngula safi, hata wilaya ya Kwimba safi.